Anaweza. Yesu anaweza. Lililoshinda wanadamu, lililoshinda pesa kusolve, lililoshinda mafamilia zako, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yeye ni mwenye huruma. He doesn't go back to the history. Hakutaka kujua. Nimeambiwa tusichangamane tena. Yesu kwa sababu hakumuona ni mchafu wa ukoma, hakumnyoshea mguu, hakumwambia songea huko, na akamwambia, alimguza mwenye upendo, alimguza, alimguza kwa sababu alijua kwa njia ya msalaba magonjwa hayana uwezo, hayana mamlaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Leviticus, Walawi mlango wa 14 unisomee. Nataka uelewe, ukielewa hawa wa ukoma hali walipitia, na mimi najua umeketi kwa hiyo kiti, kuna hali unapitia. Nataka ujue kwamba wasikuzoee kwa hiyo hali. Saa itafika utaamka, utakuwa shujaa. Maana waliwaona kama wenye dhambi, waliwaona kama ni laana. Yaani mtu alipokuwa akishikwa na ukoma, Mama Susan anaulizwa, watu wanatumwa, muulize alitenda nini. Shetani ashindwe. Ni kama Mkristo, Wakristo wa sasa, mtu anapopatikana na jambo anaulizwa, muulize alianguka, alifanya nini? Kumbe vingine ni kwa utukufu wa Bwana, kumbe vingine ni kwa utukufu wa Bwana. Lakini wanadamu watakunyoshea kidole, utaulizwa huo ufungi wewe, utaulizwa uliacha wokovu, lakini vingine ni kwa utukufu wa Bwana. Maana ukoma uliletiwa na mambo machafu, ulilinganishwa na laana. Ni kama kuna kitu ulifanya mpaka watu wanakuhoji, kuna kitu ulifanya, kuna kitu wazazi wako walifanya, watu wanakulinganisha. Yaani ni kama biashara yako ikiisha unaulizwa ulikuwa unatoa fungu la kumi kweli? Kazi ikiisha unaulizwa ulikuwa unaomba kweli? Shetani ashindwe.
Shindwe.
Kumbe majaribu hayaji kutumaliza, bali yanatuinua juu, yanatusongeza. Yaani mtu anakupigia, hatukuoni kanisani, uliacha wokovu. Hajui kwamba saa ya mtihani na mapito kuna nguvu mpya, kuna kuinuliwa. Haleluya! Hawa watu wa ukoma, yaani ilikuwa wanaonekana hata anaulizwa huyu alizini, huyu alifanya nini, huyu labda aliua, huyu aliiba. Yaani walikuwa wanakurelate na mambo machafu bila kujua hata hao wenye ukoma si mapenzi yao. Kuna hali mtu anapitia si mapenzi yake. Mtu anapovunjikiwa na ndoa si mapenzi yake, si kwamba hajui kutunza nyumba. Haleluya! Nisomee, nisomee. Haleluya.
Kuanzia mstari
Wa kwanza, tutaenda polepole. Nataka mwelewe habari na kilichofanya Yesu awe akituma watu hawa. Leviticus chapter 14.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma. Katika siku ya kutakaswa kwake ataletwa kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka aende nje ya malango, na kuhani ataangalia na kutazama, ikiwa pingo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufi nyekundu na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni.
Amen. Umefika mstari wa 7. Utaendelea tu, weka alama hapo, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mwenye ukoma huyu alipoambiwa na Yesu kwamba naweza takasika, akamwambia nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukafanye sawa na sheria ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sheria alikuwa anaiongelelea. Tukirudi hapo nyuma katika mlango wa 7 Luka, mahali tulihubiriwa, mlango wa 11, 17, mlango wa 17 Luka, tunakuta wenye ukoma walikuwa 10. Haleluya. Jana wamama nilifurahia na aliyenena neno hilo. Wenye ukoma hawa 10, Yesu pia walipaza tu sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo sheria ya kuwatenga na watu, na wakasikia umati mkubwa unapita na Yesu. Licha kwamba walikuwa hawana miguu, hawana vidole, wajua ukoma unakukula kila sehemu. Hawa waliweza kutumia sauti yao, wakapaza sauti wakasema, Yesu mwana wa Daudi turehemu. Haleluya. Naye alipowatakasa akawaponya ukoma, pia alinena maneno haya, akaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa sababu gani? Mtu yoyote aliyekuwa na ukoma, hey, wale kuhani walikuwa wanajienjoy bwana. Hey, wale kuhani, yani ulikuwa ukipona ukoma unatokelezea. Wanaanza, ukisoma tu hiyo the whole of Leviticus chapter 14, utaona zile vitu walikuwa wanaitisha huyo mtu. Ni kukula tu. Wanamwambia hebu tuonyeshe mikono, vidole, ehe, nenda ukalete hii, na kimoja kikichinjwa, kimoja hawa na meza. Sasa ndiyo posa wakakuwa na sheria kali sana kwa watu wanaougua ukoma. Haleluya. Na wakatamani watu wa ukoma wawe wengi. Shetani ashindwe. Ndiposa walipingana na Yesu asiweze kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajua mwenye ukoma tu hapa ni kukula. Yaani wale makuhani walikuwa watoki kanisani, wako wanategesha. Maana enzi zile sheria ile ilikuwa pia ukifanya dhambi unaleta nini? Mnyama. Yaani can you imagine from Monday to Friday mpaka Sunday, leo tungekula kondoo ngapi, Pastor Kioko? Yaani watumishi walikuwa wananona, manake ilikuwa ukitenda dhambi na unataka utakase, tungekuwa tunaona tu kwa geti pale, tunaambia tu nifunga kando, funga. Yaani Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yaani nyama. Haleluya. Hao watu walikuwa wamefungwa kama mila, kama kule nimezaliwa, hiyo si rekodi. Kule nimezaliwa, when mamangu alienda kuwa na Mungu, when my mother went to be with the Lord. Nimezaliwa huko Bungoma kwa Bukusu. Na ni watu wana mila. Mila mpaka kucheka ni mila. Inalingana ulichekea wapi? Yaani ni mila. Sasa mamangu alipolala, tukaitwa usiku, tumezaliwa wasichana 10. Na Kibukusu vijana waliooa boma hauji matanga siku ya kuzika. Na wajua nikapata, nikapeleza, nikaelewa. Kwa sababu mama mzazi anapolala, vijana huchinja ng'ombe wakatolea mama yao. Siku hiyo mama amefariki, siku ya kuzika wanachinja. Kama wako watano, ng'ombe ni 5. Kama wako wanne, ng'ombe ni 4. Alafu zinatolewa mama pia ya boma ya ukoo. Sasa huko watu wasikulia, mimi nilikuja nikagundua kuishi matanga kwao hata mwezi huwa ni kusosi. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Waweza sema walikuja wengi, kumbe wao wanahesabu kali sana. Sasa usiku huo tukaitwa wasichana wote tuliokuwa boma, wasichana 10. Tukaambiwa sikieni. Kwanza nilitangulia kuitwa kando na wajomba, watu wa upande wa mama, wakaniambia sikia, tunajua wewe umeokoka na unajua Mungu, na hatutaki, wajua kuna vitu kama wenzako hawatafanya vitasumbua familia zao. Tunajua wewe unajua kuomba, lakini hawa hawajui. Kwa hivyo tunapoongea neno, nyamaza kimya. Mwambieni mabwana zenu wasikanyage hapa siku ya kesho ya kuzika. Na hawa waume si Wabukusu, si Waluhya, hata mna shida nao nini? Kwa sababu wanafaa waje baada ya kuzika, na kila ukija unakuja na ng'ombe inaenda inapokelewa na imefunikwa blanketi, ikifika chwa nyama hizo. Nini? Nasema sasa tutaanzia wapi? Kuna mmoja ameolewa na watu wa Coast wa hapa Malindi, hata huyo mume wake akawa ashaingia, kuna wale wako njiani. Sasa na hawa watu kabila si hawa, wanasema sikia, tumeshawaambia, na wakijaribu sasa wakaekwa wale watu wa kulinda, kuchunga, na kuna mmoja tu wa karibu na anajua kila bwana wake mtu. Sasa akiona anasema Baba Favor ndio huyu, anaambiwa pita upande huu. Tena wanasema tu hao wasijifanye wanaleta wokovu hapa. Na ilikuwa wameweka kabisa Hawa wanakuja baada ya kuzika ili ng'ombe zichi 10, ng'ombe 10. Hawa watu ni kukula wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji akawa mkali, lakini sasa ninashindwa nitamueleza aje, na nimezaliwa huko, sina pingamizi. Na anaambia hapana, sisi tunaingia alipofika baba, pita pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Pita na kule. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wenye ukoma wakawa wamewekewa sheria kali sana. Wamewekewa sheria. Yaani ndio wanajua umetakasika, lakini kuna kusosi. Mwambie mwenzako mila zingine ni za kusosi tu, kuweka kwa sababu ya kusosi. Ukitakasika kuna vitu ukienda kusoma, yani kuna vitu vya kuchinja, chinja hii, chinja ile, chinja ile. Na makuhani wako tu hapo. Nikidhani walikuwa na kijana mmoja wa kutengeneza kitoweo. Wanasema ukoma namba 2. Yes, ingia. Hebu geuka tuangalie. Lakini Yesu alipokuja akafa msalabani, damu yake ikamaliza yote. Haleluya. Sasa Yesu akajua hao watu kwa vile bado wanapingana na hizi sheria, akawa anaambia mwenye ukoma, anaambia nenda. Baada ya kumponya, Yesu anajua huyu mtu ametakasika na amekuwa mzima, lakini anamwambia nenda ukajionyeshe. Haleluya. Maana alijua hapo, wajua pia unaambiwa ukipigana vita usiingie mzima mzima. Haleluya. Usiende tu mahali kwa ploti ya watu umehamia jana na wewe ndio unaanza shakadabara, utafukuzwa bila kupewa deposit. Yesu alikuwa na hekima. Haleluya. Wewe usiende tu mahali wadada mpo. Kuna wengi niliona umeingia boma la watu na anasema huyo mama ananyoka, utafukuzwa. Utaondoka. Lazima uingie na hekima hekima. Haleluya. Umeona nyoka, wewe ingia maombi ya kisi. Wacha kuanza kushambulia. Tutafunga utaona. Huyu mama nitamalizana naye. Nani ako hapo umalize mamake? Awe mchawi ni mamake. Awe si mchawi ni mamake. Haleluya. Sasa Yesu akawa na hekima ya hali ya juu, elimu ya hali ya juu. Akajua ndio huwa watu ninapowaombea na ninapotamka wanatakasika. Lakini kwa sababu hii sheria sitaki kuingia mara moja, akawa na hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa alikuwa anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kulingana, hata huyu wa mwisho alimwambia kulingana na sheria. Haleluya. Nisomee huo mstari Elizabeth, hiyo Mark chapter 1 I think ni verse 43. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia sawa na ile sheria, kwa sababu alikuwa anajua mwenye ukoma lazima aende ajionyeshe. Na kando na kujionyesha kuna kitu alikuwa anafanya. Nisomee huo mstari.
Akamtakasa kwa nguvu, akamwondoa mara.
Oh yes.
Akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akataka wale ndio waanze kuona kwa hakika. Endeni ukajionyeshe na utoe sawa na torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana ametenda, lakini kwa sababu Yesu alitaka kwanza kuhubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa alimkaza macho na akamwambia usiende kujitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alitaka kwanza watu wasimuone mtu wa miujiza. Alitaka kwanza watu wasikie neno. Maana alijua neno ndio linafungua. Na akajua kwamba wakati watu watazoea miujiza miujiza, hawatajua neno la Mungu. Lakini nashukuru mtu huyu akaamua kwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Akapatikana Anafanya nini? Si neno langu. Alipatikana akifanya nini? Elizabeth, wewe ni mhubiri wa pili, nisomee.
Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiwe na kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali.
Huyu mtu akajua aliyemfanyia, akajua Baba amenitenda mema, akajua Yesu amenifanyia jambo. Hata kama familia ilinitenga, marafiki walinitoroka, lakini kuna Simba wa Yuda ameniponya kutoka katika hii hali. Wacha nikatangaze kwa watu, nikawaambie habari njema ya Yesu. Licha alikuwa mwenye ukoma, watu wamemzoea, wanamtoroka, lakini wakati alianza kutangaza injili ya Bwana, walimsikiza wakamsongelea. Na kukataza kutangaza unyonge wako, wacha kutangaza haya magonjwa yanakusumbua, tangaza ushindi wa Bwana. Sema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Yaani nimesema your story is changing. This person, the story changed. Aliyekuwa mwenye ukoma anatorokwa na kengele. Sasa watu wakaanza kumkaribia, wanamuuliza unasema nini? Anasema habari za Yesu aliye hai. Wacha kutangaza hiyo hali yako, wacha kuambia watu huna kazi, waambie mimi nina kazi, maana Mungu wetu si mwanadamu aseme uongo. Kama amekuahidi atakupa, atakupatia. Ni saa tu ikifika kuna jambo atalitenda. Mtu huyo akanifurahisha sana, licha alikuwa amepewa jina la mwenye ukoma, aliye na ukoma. Sasa amegeuka, amekuwa mwinjilisti anayetangaza habari za Yesu. Mtu aliyekuwa ametengwa na watu, watu wamemwogopa kwa sababu ya kunuka kwa hiyo shida. Leo watu wamemsongelea. Wacha neema hiyo ikakushukie. Waliokudharau, waliokunena mabaya, Mungu anainua watu wanyonge kutoka mavumbini. Oh, Mungu anapendeza. Yesu wetu anapendeza. He doesn't go back to the history. Haijalishi ulifanya dhambi gani, saa ikifika akikuinua, atakutumia, atakutumia wapendwa. Hata mchungaji akasimama akasema, huyu namjua, wakati nilimwombea wokovu, watu akikiri akiwa mwenye dhambi, alikuwa 1 2 3. Neema ya Bwana itakubeba, haijalishi hiyo. Mungu haangalii story ya kitambo. Hey. Mungu haangalii. Mungu akiamua tu kukutumia Samson, haangalii the past story. God is not focusing on your yesterday. He's focusing relationship yako na yeye. Maana wanadamu wangekuwa wanaulizwa, wanasema peana story ya mtu. Haleluya. Nikiwa katika nafasi ya kuwa na kwamba na wakati napata nafasi ya kuweza kupatia watu kazi. Sasa nilicheka mpaka nikasema shetani ashinde. Nina ushuhuda mbili, mmoja wa Ijumaa Beni ni shahidi yake, na mwingine wakati umeandika CV yako, sio unaweka watu wanaitwa referees. Nikapigia mmoja, wamjua huyu mtu? Akasema wanamjua, namjua vizuri sana. Na okay, na tukimchukua kazi lakini wako bla bla 1 2 3. Nikasema na mbona akakuweka? Nakwambia mimi nakwambia namjua huyo. Mpe tu, lakini ukimpa chunga wana mkono mrefu. Nikasema shetani ashindwe. Yaani huyu ni kuzuia roho za kuzuia watu. Shetani ashindwe. Yaani mtu amemwamini, amemweka kama mtu wa kuulizwa kumhusu. Na akasema namjua. Nikasema kwa hivyo na vizuri sana. Unamjua aje? Na ulikuwa unaniuliza kwa nini nilikuwa nataka tumuunganishe akue mahali hapa kikazi. Akasema ukimchukua kwa usalama wako.
Lakini kwa sababu namjua Mungu, nilipata point tofauti. Akasema kwa usalama, ile wale ni waizi. Nikamuuliza wewe ni nani kwani? Mimi ni angoli yake. Wale ni waizi familia yote mpaka mama yao. Nikasema sasa wewe ukimchukua karada. Na huyu ni mtu ana Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kukulinganisha na wakataka kukuzuia, lakini wacha nikwambie, hawatakuzuia. Hawatazuia. Hawatakuzuia. Hata kama yeye anajuana sana na mchungaji, kilicho ndani yako hatakuzuia. Utafikia tu. They will only delay you. But the more they delay you, the big the testimony. Utanielewa? The more they delay you. Nimeishi sana mimi huwa nasema mwanadamu kumuelewa moyo wake ni ngumu. Haleluya. Lakini kinachonifurahisha tu katika Hesabu, I think ni 19:23 ama 23:19, kwamba Mungu si mwanadamu. Kwa sababu kuna watu wawili walikuja. Mmoja ni mchungaji na mwingine akaniambia ni askofu, na wana registration nini nini. Sasa ikawa huyu ni kama hana dhehebu maalum ya kumpa cover. Sasa aliyekuja naye alikuwa namwambia, sasa wewe ndio umempa cover na yeye. Anasema sijampa, nitampa, lakini anafanya. Sasa nikasema moyo wa mwanadamu ni ngumu sana. Kwa sababu wanasema rafiki, ndiposa mimi ninavita sana na watu, hata kama niko wapi ama niko kwa grupu, na nisikie tu mtu anaanza kushambulia Mkristo, yani anaongelea vibaya kudhihaki wa Kristo, hiyo kitu huwa mimi natoka hiyo grupu. Yani wanajua huwa nakasirika. Kwa sababu gani? Wakati mtu anadhihaki Mkristo, kumaanisha hata wewe uko ndani. Haleluya. Yaani wakati mtu anaongelelea Mama Salama na ni mwana Jesus Evangelical Jomvu na ako comfortable kuongea mbele yako, kumaanisha hata wewe una shida. Haujaelewa? Kwa sababu a friend, rafiki yako ni yule mtu akiwa na watu, kuna watu wanaogopa kukuongea. Haleluya. Watu wataogopa sana, wanasema fulani yuko hapa, hatuwezi ongelea hiyo jambo. Lakini wakati watu wanamshambulia, wanamlima mwenzako, na wewe uko hapo na unarudi pole pole, mwambie mwenzako, yule mtu akuletea anasema umesikia walikuwa wanakusema, mwambie wewe ndio mbaya, nenda katubu. Kwa sababu how comfortable are they kuongea negativity ya huyu wewe ukiwa hapa? Haujaipata. Walikuwaje wako sawa tu wakiongelelea Mama Isaya na Joan wanasikiza na Mama Virginia, kwa sababu kama urafiki wa Joan, Mama Virginia na Mama Isaya ni wa kweli, hakuna mtu ataongea kitu pale wale wakiwa. Haleluya, haleluya. Sasa huyu Yesu wetu ni mzuri. Wakati alimwambia tu nenda, akampata, ndio amefanya kinyume, lakini yeye kwa vile ni mwenye huruma, haleluya, akampata anatangaza Injili. Na kwa sababu akaona huyu mtu anatangaza mema ya Mungu, ushuhuda, anatoa ushuhuda tu, ushuhuda ambao aliambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Na hao wakoma 10, mmoja tu, mmoja akarudi kusema, mmoja alirudi kushukuru. Haleluya. Hao wengine walienda wapi? Walienda kumfuata ng'ombe, shamba iligawiwa, ndugu yangu alisongeza mpaka. Leo naenda atanitambua, hajajihami vizuri, hajajihami, atanijua. Nyumba yangu ilikuwa mahali fulani, plot, mwenye amejenga hapo atanitambua. Hata vidole havijarudi vizuri, hao mbio mbio.
Shetani ashinde. Sasa wenye ukoma katika kitabu cha Wafalme, nikienda kumalizia kwa sababu nataka tuende outreach, tutangaze injili kama huyu mwenye ukoma. Maana wakati matendo makuu Bwana alifanya, hakukalia akanyamazia, alitoka na kutangaza. Ndiposa nasi siku ya leo namaliza tu sasa hivi, tutoke tukatangaze. Tukatangaza habari za Yesu, tukaseme tuko wazima, Bwana ametutenda mema, Bwana ametupigania. Pia sisi tunatoka kwenda kutangaza. Haleluya. Sasa hao wenye ukoma katika kitabu cha Wafalme, njaa ilikuwa sana Samaria, njaa kali. Ukianza kusoma hapo kuanzia mstari wa kitabu cha nyuma mlango wa 6, hiyo Second Kings. Hiyo njaa ilipotokea hata kuna wamama wakaamua kula watoto. Shetani ashindi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mama wakaamua, mmoja wakasema tule wako kesho. Ndio nimekuambia moyo wa mwanadamu. Tule huyo wako leo, kesho tutakula wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njaa, lakini mtumishi wa Mungu Eliya Bwana akamtumia na akasema, akatangaza kwamba kesho masaa kama haya shekeli ya unga mzuri. Na kuna akida, yani akida ni jemedari, somebody in powers. Haleluya. Akasema haiwezekani, hata madirisha ya mbinguni yakafunguliwa, it's a lie. Wenye ukoma ndio wametengwa, wako kwa mlango, lakini hii neno ya Elisha, Eliya mtu wa Mungu, likawaingia. Wakasikia wakasema, Elisha amesema nini? Amesema vipimo vya unga. Wakachukua hiyo imani. Haleluya. Licha wajua mtu mwenye ukoma, wapendwa, hata ukoma huwezi linganisha na korona. Korona walikuwa wanatenga watu na ni kuchemua na kukohoa. Yaani ukoma ilikuwa mtu amelika, mwili umelika, vidonda na ako, yani hali ile si hata ya kuweza kumsongelea. Sasa hawa wanne wenye ukoma wakaona tumekaa hapa na sisi even tunangoja kufa tu. Wame give up. Wanajua yani nini hatujaona, kama ni ukoma tumeugua kiasi hii, tumekaa hivi na njaa ndio yeye inatumaliza, hata tukijihatarishia maisha kuna ubaya gani? Haleluya. Wacha twende. Walipoenda ni wenye ukoma, wakatembea, lakini wale waliposikia tu hivyo vidole vyao hakuna, sasa ni vitu vinatembea kama ti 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 vishindo tu, jeshi likakimbia. Sitaki uangalie hiyo hali uko nayo, nataka ujione wewe ni shujaa, nataka ujione wewe unaweza. Wakatembea ta ta ta, wale wakasema hao mfalme ametuma jeshi kubwa, Washami hao mbio, wenye ukoma wakaingia. Kunakaa kama kumenyamaza ama tunapigwa timing. Wakaingia, nawapenda sana, wakaingia hemani, wakapata hao watu wajua walikuwa wanapikiwa chakula kizuri, wale wa kupigana. Haleluya. Jamaa wakasosi, wakala vizuri, wakaanza kujichukulia, lakini wakasemezana, hatuwezi nyamazia hizi habari njema. Haleluya. Hatutanyamazia hizi habari njema, ni bora tuende kwa mfalme. Haleluya. Nataka nikwambie ile kitu imekuwa inakuzuia haitakuzuia. Yaani walipofika, kwa sababu wamebeba habari njema, wale watu wamekudharau kwa sababu kuna habari njema unaenda kubeba. They are not going to look at your situation. Hawataangalia hiyo madhaifu yako, lakini watasema una hekima, ongea. Wakafika wakaambiwa walinda kwamba habari ndio hii, tumeenda. Wakasema waleta haraka. Yaani wakajikuta wanaingia kwa mfalme. Mfalme hata na hao watu wote wamesahau hawa jamaa wana ukoma. Unaenda kubeba habari njema. Watu hawati yaani Ploti wamekuzoea, lakini kuna habari njema. Utapewa mamlaka wewe. Yaani pale kazini, kwa sababu utakuwa umebeba hekima, maneno ya hekima, hawatasema una slippers. Utasikia ingia utuambie, kaa useme, hata licha ya umri wako. Wazee watavua kofia waweke chini, waseme ongea tunakusikia. When God is working out. Jamaa wakaingia, wakaeleza. Mfalme akasema hapana, tuangalie labda hawa mtu anatupiga timing. Na kwa hakika unga mzuri ulipatikana. Soma hicho kitabu mstari wa 16 ninapomalizia. Unga mzuri ulipatikana, lakini yule aliyeshuku, yule aliyekuwa hana imani hakukula. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wafalme 7:16.
Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Haleluya. Yaani hao watu waliokuwa wamedharauliwa, watu waliokuwa wametengwa, imagine hao ndio wameleta habari njema. Imagine, nataka nikwambie wewe ambaye watu wamekudharau, una maono, kuna jambo utasema tu litasaidia jamii yote. Kuna jambo utasema tu pale kazini litakomboa kampuni yote. Wewe ambaye unajiona, kataa kukaa hiyo hali. Nataka kukuambia neno moja, pray, go, give. Haleluya. Yaani wewe omba Mungu. Kataa kukaa mahali pamoja. Wajua hii hali ya kushika tama mahali pamoja ndiyo inafanya unabaki katika hiyo hali. Instead of you praising God, why are you still crying? Mbona unalialia? Haleluya. Nikawaambia siku moja, nikawa nimezoea tabia tukienda kanisa kubwa, wakiitana wasio na kazi, kweli natokea. Mpaka pastor akanisomea wakati wao alikuwa mshiriki. Wewe uache kwenda mbele na hiyo hali. Sasa na mimi nikachukua another system. Nikajifanya nakuwa, wajua pale ulikuwa kiongozi, ukiwa kiongozi wewe ni usher. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wakienda mbele na mimi naenda na kikoi cha ushering. Lakini wakati bishop anataka kuomba na napiga magoti. Haleluya. Yaani unajua sauti zinaweza kuzuia ukakosa kufikia baraka zako. Maana anaambia wewe unainua mkono nini kila siku? Unaenda hapo mbele kila siku ya usiende. Na mimi nikasema lakini sina kazi, si ni ukweli. Ukweli sina kazi. Sasa kwa nini najificha? Sina kazi, sina kazi. Sasa nikajua nikisimama manake tunaketi na yeye atajua naenda mbele. So nikawa naomba huyo usher kikoi ananipatia. Naenda na kikoi, nikifika mbele haleluya. Maana nilikuwa najua kile natamani moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata kama nataka ile yangu, kazi yangu mwenyewe. Haleluya. Hata kama manake Hana alikataa hiyo hali. Haleluya. Akasema licha Samueli ananipatia zaidi, ananifurahisha, lakini nataka wewe hujaelewa hiyo. Haleluya. Licha ananipa sadaka naenda kutoa na ananipa sehemu mara ngapi kushinda Penina. Anamwambia una shida gani? Usiridhike na maombi ya kuombewa. Watu wamefunga, wamefunga. Watu wanakutana revival. Tena una haya unasema watu wanaenda revival, unaeleza watu wanaenda revival, watatuombea. Bwana atusaidie. Watu wanaenda watatuombea. Mmeenda revival. Tena wajua kuna watu wa aina hiyo. Wewe umekutana nao. Mimi nawajua sana, niko nao karibu. Ulienda revival. Imekuwa nzuri. Tena watu wanaenda, wanaenda. Sikatae utoke katika hiyo position. Na ndio kuna wengine nikawaambia siku hizi hata wanajua, wanawaambia nitakulazimisha kuingia kwa baraka na kuvuruta twende. Mmoja aliniona jana, twende. Anasema unajua mimi twende, tunaenda kwa mama na tunaenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ana spirit ya stagnation. Haleluya.
Yeye watu wakinilia, sio mtoto mwenye yeye anasimama, wenzake wanashangilia, alafu linakaa tena. Hawezi jaribu kupeleka nini? Mguu. Sasa ukikutana na watu kama wale, watoto kama wale, huwa tuko nao shuleni, Sara anajua. Tuna assess kitoto kinakuja, tunasema hiki kinalelewa kwa nyumba, hakitokangi nje, hana development muscles, hawezi kugeuka. Sasa huyo siku ya kwanza watu tunaweka vile tunaviita vina nguvu, vinasukuma, vinamsukuma, yani vinamsukasuka. Maanake kuna wale tunaadhibiti hata kugeuka hivi ajui. Walimu wa hizi ndio wanajua. Haleluya. Sasa unaangalia mtoto alikuwa tu analishwa, chakula imeblendiwa, hata haruhusiwi kukaa chini. Sasa akiingia yule tuna assess, maanake unaona mamake vile anamshukisha, unaangalia alama magoti, hakuna alama, uso hakuna alama, ngoja tuteremke chini. Bwana Yesu asifiwe. Tutampa zoezi. Haleluya. Kwa sababu amezoea. Sasa kuna Wakristo aina hii. Lazima na wewe usukume. Bwana Yesu asifiwe. Maanake watoto kama wale watu na shida. Akiteleza akianguka tu analilia tu hapo. Mtoto kama huyo ni hatari kwa sababu kama kitu inakuja pikipiki, mtoto mzuri ni akianguka. Mkristo mzuri ni akianguka. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tukaweze kwenda mbele za Bwana. Ukamwambie Bwana, nakataa kila ukoma, maana sijui ukoma wako ni upi. Unaweza kuwa ni ukoma wa biashara, yaani kila ukianza kitu hakisongi, kitu hakikai kinaeleweka, kumbe kuna hali ya ukoma. Nataka umwambie Bwana, nakataa roho ya ukoma. Nataka Baba ukanitetee, ukanitie nguvu, ukaniinue. Kataa roho ya kukatalia katika shida moja, kulialia wakati kila wakati. Mwambie Baba, nitie nguvu nikasimame tena. Utaangalia hiyo hali, usishinde kuongelelea hiyo hali, bali songa mbele, songa mbele ukakutane na ukuu wa Bwana. Haleluya. Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Nisomee na mwingine anifungulie Yeremia 33 mstari wa 6. Hizo zote vitabu zikawe sehemu yako. Haleluya, maana Bwana wetu ni mwaminifu. Simama tu kwa miguu yako mpendwa, usichoke, maana kuna kitu tunatazamia mchana wa leo. Usiangalie ukoma wa mwili, kuna ukoma mbalimbali katika maisha yako. Kama wewe una afya yako, tazama, huyu alikuwa na ukoma lakini akajitia nguvu, akamfikia Yesu na akapiga magoti. Tazama, hao wenye ukoma walikuwa wanne, wanatembea wakiwa na uchungu kwa sababu ya vidonda, lakini wakaenda wakaingia katika kambi ya Shami na vishindo tu vya miguu yao vikasababisha uponyaji. Usizoee ukawaida. Kama huna maumivu na haujabeba mtoto, simama, maana leo tunaenda kupambana. Tulisema mwezi wa 9 kuna jambo linaenda kuzaliwa, na huenda Jumapili ya leo kuna kitu Bwana anaenda kukutendea kwa maisha yako. Huenda ulingoja Jumapili ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, leo hii ya nne, leo hii ya nne, leo hii ya nne. Oh my Father, hautaingia Oktoba wa kawaida, hautaingia Novemba wa kawaida, hautaingia Disemba wa kawaida. Ni masaa ya lala salama, masaa ya jioni. Kuna jambo Bwana anaenda kulitenda kwa ajili ya maisha yako. Jambo mtu mmoja niweka imani yake kwake, mtumainie huyu Yesu, maana anaweza. Soma hicho kitabu mpendwa.
Zaburi 36 mstari wa
Yes. 34 mstari wa 17.
34 mstari wa 17 nitasoma.
Yes.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Nasi mchana wa leo tunaenda kulia, maana Mungu wetu sikio lake liko wazi, anaenda kusikia kwa ajili ya maombi yako. Hata kama huna jambo la kuombea familia, unaenda kusimama kwa zamu kwa ajili ya taifa letu ya Kenya. Tunaenda kuombea amani katika taifa. Nitasoma Yeremia mlango wa 33 mstari wa 3. Na hiyo kama kuna kitu umetoka nayo, toka na hizo mbili. 33 Yeremia mstari wa 6. Tazama, nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli kweli. Kupona si lazima uwe mgonjwa wa mwili huu. Kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanakusumbua. Kuna jambo limekusumbua muda mrefu tangu Januari ianze. Bwana amekuhakikishia anaenda kusikia kilio chako na anaenda kukuponya na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tupate tu wimbo wa mwisho wa kuabudu, kisha nataka ufungue kinywa umwambie Bwana akuponye. Kuna jambo umemlilia muda mrefu, imekuwa kama siri yako, lakini unapolinena kwa Jehova anaenda kutenda.
Najua Bwana anatenda, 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 hata kama imechukua muda, najua Bwana anatenda.
Nilipaza sauti nikamulilia Mungu, naye akanisikia, akaniepusha na mkono wa Sauli na Goliathi. Nami natamka katika jina la Yesu, watoto hawa wameweza kupaza sauti zao, wacha wasikie kilio chao, ukawapanguze kila machozi, ukaondoe kila machungu, ukaondoe kila mateso, ukaweze kuwaponya nafsi ya ndani na mwili wa nje, ukawape furaha na amani, sawa na neno lako katika Yeremia. Umesema utatuponya na yote na utaweza kutupatia amani. Nami natangaza amani kwa maisha yao, natangaza amani kwa kazi zao, natangaza amani kwa biashara zao, natangaza amani kwa ndoa zao, natangaza afya kwa hizo miili. Kila roho ya ukoma ikawaachilie, roho ya mateso ikawaachilie, roho ya kudharauliwa ikawaachilie, roho ya kudhalilisha ikawaachilie, roho ya dhihaka ikawaachilie. Yehova, ukawainue, ukabadilishe majina yao, waondolee majina waliopewa na watu. Majina ya mateso tunayaondoa, majina ya magonjwa tunayaondoa, majina ya ufukara tunayaondoa. Tazama, wamepewa majina na watu kwa ajili ya mateso, nami nawaondolea majina mabaya waliopewa na watu. Tazama, Yabezi akalia akasema jina lake ni uchungu. Yehova kaweza kumbadilishia. Nami nabadilisha jina la mama huyu, nabadilisha jina la mzee huyu, nabadilisha jina la ndugu huyu, nabadilisha jina la kijana. Wacha wakaitwe furaha, wacha wakaitwe wabarikiwa, wacha wakaitwe watoto wa Mungu, wacha wakaitwe walio na amani, wacha wakaitwe majina mazuri, maana majina yote mazuri ni yako. Majina mazuri unayo Yehova, nami nawapa majina ya wabarikiwa. Wiki ya kesho wakaone baraka, wanapoingia mwezi wa 10 wakaone ushindi na baraka. Mateso bye bye, magonjwa bye bye, ufukara bye bye, hawatateseka tena, maana wametoka na ushindi wa Bwana. Asante Yehova, maana nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tupate tu sifa moto moto. Bwana amekufungua, inuka ukaangaze, ukatangaze injili ya Bwana. Bwana amekutenda mema, wewe si mtu wa laana tena, bali umeitwa mbarikiwa.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Shangilia tu, tungekuwa tumepata sifa moto moto.
Baba, tawala, Baba, tawala, Baba, tawala. Tawala, Baba, tawala, Baba. Oh, Baba, tawala, Baba, tawala, Baba, tawala. Oh, Baba, tawala, Baba, tawala, Baba, tawala. Oh, tawala, oh, tawala, oh, tawala. Oh, tawala, oh.
Amina, haleluya. Mwambie jirani, tunaona mimi si wa kawaida. Aya, chukua nafasi yako kaweze kuketi na umshangilie Bwana.